Basi asante tena ndugu zangu nyinyi, asante sana basi Shuabe Mnyama, Jackson Balagi, ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Asante tena kwa ndugu yangu basi kutoka Mpanda Katavi huko Tanzania, namzungumzia Elias ama Samsoni Elias Andrea. Lakini kifupi ni kwamba dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia. Mambo ni mpera mpera, na mambo ni bumper to bumper. Lakini kifupi ni kwamba wamekubaliana wao wenyewe kuto kukubaliana katika mambo yao, wakageukana, wakasalitiana, wakaona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tuliko sisi na amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Lakini ukienda Mashariki ya Kati, Benjamin Netanyahu ambaye huyu baadhi ya mataifa katika ulimwengu wa Kiislamu, mataifa 20 karibia mataifa 12 ama mataifa 22 katika ya ulimwengu wa Kiislamu wanamchukulia Vladimir Putin kama ni mtu ambaye anatakiwa awe ameshapigwa risasi ya kichwa, ama kama ni mtu ambaye anatakiwa awe amekwisha nyongwa na kuzikwa zamani sana. Wanamtambua kama ni gaidi. Lakini pia vile vile Benjamin Netanyahu na serikali yake ya Kizayuni, nazungumzia taifa la Mwenyezi Mungu ama Israeli, ndugu yangu ama mchungaji kiongozi huyu wa kiroho mchungaji Daniel anakuambia kwamba Israeli ya sasa ni mapepo tu. Israeli ya sasa haina tofauti mkubwa na mapepo. Kwa hiyo Israeli ya sasa sio taifa la Mwenyezi Mungu. Na wengi pia vile vile wamekuwa wakizungumza kwamba hawawezi kuwa taifa la Mwenyezi Mungu sababu hawa ni watu ambao wanakulaaniwa. Israeli ni watu ambao ni wanakulaaniwa kama ilivyokuwa pia kwa mataifa mengine kama unavyoona Kongo. Pia Kongo ni taifa ambalo limelaaniwa, wameacha kuishi katika ukweli, wameona wamang'anywane. Kongo ni nchi ambayo ishafeli na wataendelea kumalizana, wataendelea kuuana kama digidigi basi kwa kipindi kirefu, kwa sababu imeacha kuishi katika maisha ambayo ni ya ukweli. Usaliti umezidi, rushwa zimezidi, rasilimali za nchi wamewakabidhi wahuni, wao wanapasuana, wao wanamalizana kila kukicha. Sasa kifupi ni kwamba hapo jana utakumbuka zaidi ya waandamanaji 70,000, zaidi ya waandamanaji 70,000 walikuwa wameandamana katika maeneo mbalimbali katika viunga vya taifa la Mungu ndani ya Israeli walikuwa wameandamana. Cha kwanza kabisa kikubwa ambacho wameandamana, hii ni baada ya picha za raia ama wana wa Israeli sita walikuwa wameonekana, walikuwa ni sehemu ya mateka chini ya Hamas. Kumbuka Hamas aliteka raia wa Israeli 240 tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, na baada ya mazungumzo kadha wa kadha ikaonekana wazi kabisa kwamba mateka wakabaki 130, lakini pia vile vile katika operation kubwa ya ambao waliifanya Myahudi miezi mitatu iliyopita kama sio minne, waliweza kukomboa mateka wanne tu, lakini pia waliweza kusababisha pia vifo vya mateka wengine wanne na kusababisha vifo vya raia karibia 700 katika ukanda huo wa Gaza. Ukumbuke wanafanya operation, wanaua raia 700 na kukomboa mateka wanne na kujikuta mateka wengine wanne wameuawa. Kipindi kile Wayahudi hawakuandamana sana, lakini sasa hivi ni kwamba kuna mateka wanne ambao mateka wanne hao wamekutwa wameuawa. Sasa mateka wanne, habari za mwanzo kabisa sema kwamba piga piga ya Israeli, shambulia shambulia ya Israeli imejikuta ikiua mateka wake yeye wenyewe. Yani Israeli imeua watu wake wenyewe kwa mashambulizi yasiyokuwa na macho, kwa mashambulizi yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kwa mashambulizi yasiyoeleweka, ikasababisha kwamba Israeli imeua mateka wake wenyewe. Utakumbuka pia kwamba hata kipindi operation imeanza kipindi tarehe 7 mwezi wa 10 2023, pale ambapo Hamas walipochukua maamuzi magumu ya kuweza kuvamia taifa la Israeli kusini katika mji wa Shekeloni huko. Utakumbuka pia kwamba inasemekana pia baadhi ya helikopta ya kijeshi ya Israeli ambayo ilikuwa imeenda kufanya operation kupambana na uvamizi wa Hamas Hiyo helikopta ilikuwa inamimina risasi ya ovyo ovyo, na pia helikopta hiyo ikajikuta imeua raia wake wenyewe. Kwa hiyo katika raia 1400 ambao wanasemekana waliuawa na Hamas, sio wote waliuawa na Hamas, isipokuwa nusu ya raia wale waliuawa na serikali ya Israeli yenyewe kwa sababu ya kupiga piga na kutupatupa risasi ovyo, ikiamini ya kwamba kila mtu aliyekuwa katika maeneo alikuwa ni adui, na mwisho wa siku ikajikuta imeua raia wake yenyewe serikali ya Israeli ama taifa hilo basi ambao ni taifa la michongo michongo au taifa la kuunga unga. Sasa taarifa ambazo zilitoka kwamba wa mateka 6 walikuwa wameuawa, lakini watu wakaandamana nchi nzima, watu karibia 50,000 mpaka watu sio 50,000, sio 50,000, watu 500,000 mpaka 700,000, watu 500,000 mpaka 700,000 walikuwa wameandamana ndani ya taifa la Israeli wakimtaka Benjamin Netanyahu basi aweze kuachia ngazi kwa sababu wameingiza taifa hilo katika matatizo makubwa sana. Na pia vile vile inaonekana wazi kabisa kwamba Benjamin Netanyahu amefeli kuwamaliza magaidi ama amefeli kuwamaliza Hamas. Wao wanawaita magaidi, lakini Hamas wanatambulika kama ni kikundi cha kiwanaharakati ama wakombozi wa Palestina ambao kwa sasa hivi wako chini ya mtu mmoja anayefahamika kama Yahya Ibrahim Hassan Sinwar. Hapo mwanzo kabisa Hamas ilikuwa iko chini ya kiongozi anayefahamika ya kama Ismail Haniyeh ambaye pia aliuawa vibaya na vikosi vya Israeli huko katika mji wa Teherani. Alikwenda kuhudhuria basi sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa taifa la Teherani baada ya rais wake wa mwanzo Ibrahim Raisi kuuawa katika ajali mbaya sana ya ndege, ambapo tukio hilo lilihusishwa pia kwamba huenda pia serikali ya Israeli ilihusika katika mauaji ya rais wa Irani Ibrahim Raisi. Lakini utafiti na uchunguzi uliokuja kutoka ukasema kwamba hapana, Ibrahim Raisi aliuawa tu kwa sababu tu ya hali ya hewa ilikuwa mbaya. Lakini helikopta ambayo alikuwa ameitumia ni helikopta ambayo ni ya mwaka 1960, helikopta ya zamani. Kutokana na vikwazo na mambo kadha wa kadha, basi pengine, lakini Mossad wao huwa wanahusika na matukio ya ajabu ya kuwa viongozi mbalimbali na hawajawahi kukubali ama kukiri hadharani kwamba wao ndio wamehusika. Kwa hiyo you never know and it was never them. You never know and it was never them. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali ya kwamba yote ambaye yuko tayari basi kujiunga na kundi letu sisi Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia kupata maarifa na taarifa, asisite basi kupiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kupata maarifa na taarifa za ulimwengu nyepesi ambazo tumekuwa tukizichambua kila siku kutoka kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Sasa Benjamin Netanyahu ikaja ikaonekana wazi kwamba mateka wale ambao wanne ambao wameonekana wamekufa, sababu waandamanaji na raia wa Israeli wanamlaumu Benjamin Netanyahu kwa nini hajafanya mazungumzo na kikundi cha Hamas ili kuweza kuwakomboa mateka. Kwa nini Benjamin Netanyahu hujafanya mazungumzo na kikundi cha Hamas ili wale mateka waweze kuachiliwa? Ndio kauli kubwa ambao wamekuwa wakimlaumu, na wafanyakazi wameandamana, shughuli zimesimama ndani ya Israeli tangu tarehe 1, tangu tarehe 29, tangu tarehe 31, tarehe 20, tarehe 1 na tarehe 2, maandamano makubwa sana ndani ya taifa la Mungu ama taifa la kishetani, kuna kwamba Israeli kama wengi wanavyolichukulia, sababu hawaichukulii Israeli ya sasa kama ni ile Israeli ya zamani. Israeli ya sasa wengi wanaona kama ni taifa ambalo la kishetani, kwa sababu limejihusisha na mauaji ya watu wengi sana wasiokuwa na hatia. Lakini kifupi tu ni kwamba nikukumbushe tu kwamba Benjamin Netanyahu yeye mwenyewe kwa kauli yake mwenyewe alizungumza kwamba hawezi kufanya mazungumzo ya amani na wauaji. Hawezi kufanya mazungumzo ya amani na wauaji, ndio kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu kwamba acha jalamba liendelee, ule mpango, ile operation maalum ya kuwamaliza Wapalestina acha iendelee. Ndio kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu kwamba hawezi fanya mazungumzo na watu ambao ni wauaji, kwamba anaona wale watu wanafaa ama wanastahili kuuawa kabisa, lakini sio kufanya nao mazungumzo. Ndio kauli ambayo Netanyahu ameita. Lakini pia hii inamkosi na inamgharimu kwa sababu wananchi wake wanataka kuona wale raia ambao wametekwa wanaachiwa. Ndio lengo kubwa la wananchi wake, hawataki tena viswahili swahilina. Lakini Netanyahu anasema kwamba yeye hawezi kufanya mazungumzo na watu ambao ni wauaji. Na mpango mkakati, mpango wa Benjamin Netanyahu ni kuhakikisha kwamba anawamaliza Hamas wote. Sasa unawamaliza Hamas wote ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hii inaigharimu pia serikali ya Israeli mpaka hivi ninavyo zungumza, kwa maandamano makubwa Yametokea ndani ya taifa la Mungu. Taifa. Sasa taarifa ambayo nataka nikupe, inabidi Netanyahu ameenda kuomba msaada sasa, kwa sababu hali ikiwa ngumu, ameenda kuomba msaada kwa Urusi, kwa sababu Urusi ni nchi ambayo inakubalika na ina ushawishi mkubwa katika kundi la Hamas. Kwa Netanyahu ameenda kuomba msaada Urusi. Sikiliza hapa jinsi ilivyo kwamba Israel imetuma maafisa mjini Moscow. Israel imetuma maafisa mjini Moscow kutafuta usaidizi wa Urusi katika uwezeshwaji wa mpango wa kusaidia mateka wa Israeli huko Gaza. Mpango huu wa Israeli unakuja baada ya mpango wa awali unaoongozwa na Marekani kutofanikiwa sana. Imefahamika kuwa waziri mkuu wa Israel Netanyahu alikuwa amemtuma msaidizi wake wa kijeshi mjini Moscow kutafuta usaidizi kutoka Kremlin katika kuwezesha makubaliano ya kuachilia mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Katika mazungumzo hayo ilibainika kuwa katibu wa jeshi la waziri mkuu Meja Roman Gofman alirejea asubuhi ya siku ya leo kutoka ziara ya Moscow. Lengo kubwa lilikuwa ni kuendeleza mpango wa mateka, na wakati huo huo alijadiliana na Alexander Lobanov na mateka wengine waweze kuachiliwa. Maana ni kwamba sasa mambo yamekuwa magumu mpaka inafika hatua Benjamin Netanyahu anakwenda kuomba msaada Moscow ili Putin aweze kuongea na Hamas ili mateka waweze kuachiliwa. Kumbuka kumekuwa na vikao kadha wa kadhalika, Ufaransa ameshiriki, Marekani ameshiriki, Misri ameshiriki, Katari ameshiriki, Saudi Arabia kwa mbali pia walishiriki kuhakikisha kwamba vita vinasimama, lakini kila upande umekuwa ukimlaumu mwenzake, na lengo kubwa la Benjamin Netanyahu sio kwamba anahitaji mateka, anataka yeye ushindi upatikane, ushindi upatikane. Na kauli ambayo amekuwa akisisitiza ni kwamba hawezi kubali kukaa meza moja kuzungumza na wauaji, na kwamba serikali sasa ya Israel wao wanawachukulia Hamas kama ni wauaji, kwa wanasema kwamba acha jalamba, acha jalamba liendelee, acha basi jalamba liendelee, lakini sio kuzungumza na wao. Lakini wananchi wanataka mateka waachiliwe, hawaoni kama kuna sababu yoyote ile ya Israel kuendelea kung'ang'ana, kuendelea kupambana wakati mwisho wa siku raia wake wanakufa vifo vibaya kwenye maandaki. Na taarifa ni kwamba wale mateka wanne ambao wamekutwa wameuawa kwenye maandaki wameonekana walipigwa risasi ya vichwa, wameonekana walipigwa risasi ya vichwa. Sasa tujui kwamba ilifika hatua labda Hamas walizidiwa wakaona ngoja tuwapige risasi, sababu kumbuka mateka hawa wameshikiliwa katika maeneo tofauti tofauti, hawako sehemu moja, wapo katika maeneo tofauti tofauti, wanne huku wa 10 kule, hawako sehemu moja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba na kuna wengine walikuwa wametekwa na Islamic Jihad, Palestinian Islamic Jihad pia kwa mateka pia wa raia wa Israeli. Kwa hiyo wana mateka karibia 130, huenda 30 wakawa wamekufa katika mazingira ya kutatanisha, huenda ambao wapo ni 100 tu. Sasa chama hiki cha kiharakati ama kikundi cha Hamas, wao wanataka masharti yao, wanataka kwamba Israeli aondoke ndani ya Gaza, aachie maeneo yote ambayo ameshikia ndani ya Gaza, na pia vile vile Israeli watoe bilioni 500 kwa ajili ya kuijenga Gaza ambayo imeharibika vibaya, na pia vile vile waweze yani wa exchange mfungwa mmoja mteka mmoja wabadilishane na raia mmoja wa Israeli wabadilishane na mateka 40 wa Kipalestina ambao kumbuka Israeli inakaribia wafungwa 10,000 10,000 wa Kipalestina. Sasa wanataka kwamba kwa raia mmoja wa Israeli wabadilishane na raia 40, raia mmoja wa Israeli wabadilishane na raia 40 wa Palestina. Ndio mpango ambao wanataka. Lakini pia vile wanataka maeneo yote ambayo yanakaliwa kimabavu basi Israeli aweze kuiachia, ikiwemo pamoja na kusimamisha vita mazima. Ndipo ambapo Israeli ataweza basi kukabidhiwa mateka wake. Vinginevyo basi mambo atakuwa ni mpela mpela, mambo atakuwa ni mpekeche mpekeche. Sasa hii imepelekea maandamano makubwa mpaka kufikia hatua kumtaka Benjamin Netanyahu kuweza kung'atuka ama kuweza kwamba asimamishe vita ama anashindwa nini kuweza basi kuwakomboa kubadilisha mateka. Lakini Benjamin Netanyahu alizungumza kwamba yeye kama yeye hawezi kufanya mazungumzo na watu ambao ni wauaji. Kwa hiyo anachukulia Hamas kama watu ambao ni wauaji, hivyo hawezi kukaa nao na kufanya nao mazungumzo Acha jalamba liendelee, acha vita viendelee, acha msako uendelee. Lakini msako huu na vita hivi vya Netanyahu vimesababisha vifo vya raia wengi sana wasiokuwa na hatia. Kwa taarifa zangu mimi, watu 186,000 wamekwisha uawa. Kwa taarifa za shirika la afya, Wizara ya Afya ya Kipalestina, watu karibia 42,000 mpaka sasa wamekwisha kuuawa tangu mbilinge mbilinge hizi zianze tarehe 10 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2020.